Vipi?
Poa poa.
Kwanza hongera kwa kuweza kufika kwenye birthday ya Agi. Kwako Agi ni mtu wa namna gani?
Ni shabiki mwenzangu. Shabiki mwenzangu wa Simba, tumejuana kwenye Simba na tumekuja hapa kumsupport kwa kile ambacho anakifanya kupitia watoto yatima. Kwa hiyo Simba siku zote ni nguvu moja. Kwenye nguvu moja huwa tunaunganisha vitu vyetu vyote. Kwa hiyo amefanya jambo jema na sisi tupo nyuma yake kwa ajili ya kumsupport na tunashukuru Mungu watoto wamekula vizuri, wamefurahi, wameenjoy na uzuri ni kwamba watoto wengi humu ndani ni Simba.
Na ukakaa jikoni.
Na nikapika. Sio nimekaa jikoni. Waliokaa jikoni ni wengi ila hawajapika.
Na dera ukavaa.
Na dela nikavaa.
Tumepata taarifa kuhusiana na mlinda mlango Jefferson Brazinho Sinaninho, huenda amepata majeraha na Simba wamemtoa kwenye kikosi chao. Muda wote kuanzia sasa wanaweza kumtangaza golikipa mwingine. Watu wanasema kwamba kipa yule alikuwa ni kipa wa mchongo, ndio maana Simba akaona lile sio kipa bora, ndio maana akaamua kuachana naye. Kwako umepokeaje taarifa hii?
Sasa sisi kuwa na kipa kutokuwa na kipa ni sio jambo la muhimu sana. Kwa sababu sisi tumeshasema Simba safari hii hata ikicheza bila goalkeeper hamna mtu atatufunga. Yaani wao makipa wapo tu kwa sababu sheria inasema lazima mchezo 11. Otherwise sisi tulikuwa tunashinda na kipa. Kwa hiyo abadilishwe asibadilishwe, mimi bado sina mashaka yoyote. Kikosi changu kimekamilika. Nilisema mwanzo naiona Simba ikienda kucheza bila goalkeeper. Yaani ingekuwa tunaruhusiwa kweli, basi haya masuala ya makipa kipa angekuwa hamna. Sasa unamsajili kipa unamlipa mshahara afu anaenda kusoma gazeti. Kwa hiyo vyovyote vitakavyokuwa, vyovyote vitakavyokuwa. Ali Salim yupo, Mohamed Feruzi yupo. Kwa hiyo sina mashaka, atakayeongezwa pia sawa. Yaani sina mashaka yoyote kuhusiana na swala la goalkeeper.
Afisa habari wenu aliwahi kusema kuhusiana na jezi namba 20 ya Jonas Gerard Mkude itapumzishwa, isafishwa mpaka pale atapopatikana kijana ambaye atafuata nyendo ama nyanzo za Gerard Mkude. Tumemwona kapewa Che Malone Fondoh, amepewa jezi namba 20, watu wakashtuka wakaona imekuwaje? Ina maana msemaji na uongozi hawana maelewano mazuri, ama msemaji tu aliamua kusema kwa ajili ya kufurahisha baraza. Na umepokeaje swala hili kuona kuwa ni mjadala mkubwa?
Si ni Simba. Simba kitu kidogo ambacho utafanya the big deal. Yes, ni hata nyinyi pia mna enjoy kupata content za Simba. Mna content za timu nyingine? Hamna. Hiyo ndo Simba Sports. Lakini namnukuu Ahmed alisema akipatikana kijana. Na nanukuu tena amesema tayari alishapatikana. Ila kwa uzito sawa sawa wa ile jezi kijana akaamua kumpa Che Malone ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo mimi afu namba ya jezi ni mali, namba ya jezi ni mali ya klabu. Kwa hiyo sisi ndio tunaamua. Na hii ndio jezi ya kwanza imewahi sana kupata mtu baada ya kustafishwa. Kwa hiyo vitu vidogo hivyo vimeisha.
Lakini mlisema mnaistafisha. Je, Che Malone mmejiridhisha kuona je anaweza kuvaa jezi namba 20, kwa sababu kuna wachezaji walikuja wakashindwa kucheza ndani ya Simba wakaondoka.
Hivi unaelewa maana ambayo mimi nimekwambia? Nimekwambia hivi. Jezi namba 20 Ahmed alisema atapewa kijana. Sawa sawa, kutoka Simba B, na kijana alishapewa. Umenielewa? Lakini baada ya hicho ambacho kimeendelea, kijana akaona sio shida, kwa nini simbariki kakangu jezi? Kwa hiyo sasa kaka unasema eti Che Malone itamtosha. Kaka hebu mtake lazima. MVP yule.
Sio amesema kwamba wameshamba taarifa ya Jonas Gerard Mkude kuja kuagwa ndani ya Simba Day. Kwa watu wakasema sasa Yanga watamruhusu Mkude aje kuagwa kwenye timu ambayo sio timu yake?
Sasa sisi hata yani chochote kitakachotokea, aje asije, haitupunguzi chochote. Kwa hiyo atakaa ataamua mwenyewe, akija itupunguzie, asipokuja pia haitupunguzii vile vile. Hii ni Simba Sports Club.
Lakini mnatamani kumwaga.
Team namba 9 barani Afrika.
Mnatamani kumwaga.
Nimesemaje? Akija sawa, asipokuja sawa.
Lakini si mnatamani kumwaga?
Sio jambo kubwa sana. Kama yeye anaona ni matamanio basi angekuja.
Kuelekea Simba Day, unaendelea kuzungumzia kuelekea Simba Day, tunaona mnacheza na Padamo.
Tunamalizia, tuna dakika moja.
Pada
Anakata keki, tunamalizia baada ya Simba Day. Baada au kabla.
Simba Day mnaenda kucheza na Power Dynamos ambao pia huenda mkakutana nao kwenye hatua ya qualify kuingia group stage Champions League.
Tunawafunga, tunaweka kwenye jambo. Bwana sasa Power Dynamos atashindana na sisi. Hawezi kushindana na sisi. Ni vitu vidogo sana hivyo. Sawa. Kwa hiyo sisi kwetu Power Dynamos tunashukuru pia Mangwa naye. Yeah.
Asante.
Asante sana.